Waendeshaji wa bodaboda katika eneo la Muthurwa jijini Nairobi walionekana kutii amri leo hii na kuitikia wito wa waziri wa usafiri Chirau Ali Mwakwere kwamba ni lazima wajihami kwa kofia mbili maalum au ukipenda helmet yake mwenyewe na ya mteja wake na koti linalong'aa gizani ili kuendeleza biashara yao bila kuhatarisha maisha yao au ya wateja wao, kando na watumizi wengine wa barabara.
Sioni kitu mgeni sana alisema juu already tulishajua kama driving license mpaka mtu akuwe nayo ile ya FG ya pikipiki, na mpaka ukuwe na insurance ya pikipiki ile ya kukava mpaka customer, tena mpaka ukuwe na kofia mbili.
Na kama wanajua hizo ndizo sheria, mbona hawazitii kila wakati? Tulishuhudia wahudumu kadha waliopuuza amri licha ya tangazo la jana.
Sana sana kama mrembo kama wewe anakataa itanichafulia nywele, naenda kwa meeting. Sana sana wasichana ndio wanatusumbua sana. Unapata kama ametengeneza nywele yake, pikipiki anataka kupanda, ako na haraka zaidi. Ukamwambia vaa helmet, ati itaniharibia nywele. Sasa wewe pia uko na haja na pesa yake, hautakataa, itabidi umbebe.
Wengi wa watu wanakataa, wataki helmet, na wanasema hii helmet inafaliwa watu wengi.
Kwa mujibu wa Mwakwere, idadi kubwa ya ajali zinazotokana na pikipiki na tena baadhi ya waendeshaji pikipiki hawana tajriba ya kutosha wala leseni pamoja na bima inayomshughulikia mteja iwapo ataumia.
Nyingi ni carelessness, kwa kutojali. Unajilazimisha ama una overspeed, una miscalculate, waona hiyo nafasi utatoshea, kumbe utoshi, hujapatia hata mwenzio mwenye mko nayo barabarani nafasi yake.
Waendeshaji wa bodaboda wanasema kwamba masharti yaliyotangazwa jana ni kitu ambacho wanafahamu, ila wakati mwingine wanapuuza. Lakini vile vile wanaelekeza kidole cha lawama kwa wateja na kusema wanasusia na kukataa kufuata sheria kama vile kuvaa kofia hili mahususi aina ya helmet, na kwa hivyo wanataka wateja kushirikiana nao ili kupunguza ajali barabarani. Carol Derry, KTN, Muthurwa.